Hapa Kenya, na hii safari ya Singapore haikamiliki bila nyinyi. Tukimaliza those 4 months of mentorship, mimi ni tutawakaribisha. Mumeona Uwezo Fund, mumeona Kenya Industrial Estate, wale mnataka kufungua viwanda, tutakuwa hapo na nyinyi. Kuna Youth Enterprise Fund, kuna Women Enterprise Fund. So for those that did not even succeed kupata hii nafasi, wale ambao mnatusikiza kutoka kwa terasi, tunawaambia bado tuko na nyinyi na mpango. Asanteni sana kwa kujitokeza, and once again we welcome you and we are ready to support you so that you can succeed. Secondly, allow me, Your Excellency, now to invite my namesake and the governor of this great county of Nakuru ambao wametukaribisha sana. We haven't seen any incidents. Her Excellency Governor Susan Kihika. Karibu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Waziris present, members of parliament present, led by our own Mheshimiwa Gikaria and the other members of the county of Nakuru. The CS is present, the PS is present, wananchi wote kutoka Nakuru, kutoka Baringo, kutoka Kericho, kutoka Narok na kutoka Bomet. God is good and all the time. Tusalimiane tu kwa hewa, nione tuko sisi wote hapa this morning. Your Excellency, I'm very excited about this day here today because this is what you have talked about through the years, the 3 years that tumekuwa kwa ofisi, maneno ya making sure that we take care of our young population, vijana wetu, our youth. But before I speak much, let me invite Mheshimiwa Gikaria to come and introduce to us the members of parliament that are present with us this morning. Karibu, Gikaria.
Vijana oye! Vijana mpo? God is good and all the time. Hebu tusalimiane kwa hewa. Mimi nimepewa kazi kidogo, His Excellency the President William Samoei Ruto, dada yangu gavana wa hapa kwetu, mawaziri, members of parliament, members of county assembly, pamoja na nyinyi vijana. Niko tu na majukumu kidogo, lakini mnikubalie niseme tu, nikubalie dakika moja. Mheshimiwa Rais, nataka kuchukua nafasi hii kukushukuru zaidi kwa sababu ya kazi ambayo unafanya kwa vijana wetu. You not only come and speak about it, but you actually go to the next extent ya kuweza kufanya the action by actually empowering our young people to be able to go and do business. Mheshimiwa Rais, zamani nilikuwa na ngoja nifanye kazi nikiretire ndio ninaenda kuanza biashara, lakini wewe unapindua fikra ya vijana wetu that you don't have to be employed say by government ama county, alafu siku ile una retire ndio unaanza biashara. Unaanza biashara mapema, na hivyo ndio unafanya kuweza kuendeleza vijana wetu kuanza biashara mapema na kuweza kujimudu, kwa sababu si kila kijana ataweza kuandikwa kazi. Pili, haujawapatia hela peke yake, na pia wanafatiwa na mafunzo that you can be able to get some knowledge on how do you manage your business, how do you keep your books of accounts, ni vipi ambaye ndio biashara yako iweze kuendelea. Nataka kusema Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kazi nzuri ambayo unayofanya. Na vijana, si tutashikilia rais wetu ama hamtaki kuangalia tena aingie awamu ya pili?
Ya mwisho, Rais, nitakuomba uniongezee tu kidogo, uangalie kuongeza hawa vijana. Nikubalie niweze kutambua wale members ambaye wako hapa. Sisi wote tuko 25 of us. Mheshimiwa Charles Kamuren kutoka Baringo South yuko hapa na sisi. Tutapiga tu makofi bila kusema, sivyo? Haya, tuko na Bwana Samuel Gashove kutoka Subukia, tuko na Paul Chebor kutoka Rongai, Joseph Tanui kutoka Kuresoi South, Richard Kilel kutoka Bomet Central. Inaonekana huyo ako na mashabiki. Joseph Cherorot kutoka Kipkelion East. Tuko na Alfred Mutai, kijana pia kutoka Kuresoi North. Tuko na Francis Sigei Sotik, Florence Jemutai kutoka Baringo West. Tuko na Mheshimiwa Charity Gadhambi kutoka Njoro. Tuko na Mheshimiwa Joseph Makilap kutoka Baringo North. Tuko na Honorable kijana pia ambaye na Mheshimiwa Rais, huyu kijana is a very good member of the Committee ya Energy, ndugu yangu Victor Koech kutoka Chepalungu. Ni kwa sababu ako kwa energy ama ni kwa sababu asante sana. Na nimesema he is doing a very good job. Tuko na Mheshimiwa Richard Yegon kutoka Baringo East, Honorable Liza Chelule, the women rep wa Nakuru County. Alafu tuko na Mheshimiwa Musa Sirma kutoka Eldama Ravine kule. Tuko na Joseph Kandie, Baringo Central. Tuko na Mheshimiwa William Kamket, rafiki yetu kutoka kule Tiaty. Tuko na Mheshimiwa mimi mwenyewe niko hapa, naitwa David Gikaria kutoka Nakuru Town East. Alafu tuko na Honorable Kiprono Chemtei kutoka South Baringo. Tuko na Mheshimiwa Musa Sirma, nimesema hiyo. Tuko na Mheshimiwa William Kamket, nafikiri tumesema, na wale wengine ambaye Mheshimiwa Rais, nikubalie nilete apology, the area member of parliament, ndugu yangu William Bwana Arama. Arama hayuko, ameenda mazishi kule kwao upande wa Kisii, na dada yetu kutoka Bahati Irene ako pamoja na sisi, pamoja na kijana mdogo ambaye ni chairman wetu wa finance, Mheshimiwa Kuria Kimani, pia hangeweza kufika hapa siku ya leo. Asanteni, pamoja na dada yetu Madam Speaker kutoka Gilgil, Madam Martha. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sorry, kuna mheshimiwa mmoja alikuwa nimesahau, Richard Yegon kutoka Baringo East. Asanteni sana na Mungu awabariki. Unajua my only problem Bomet is, oh sorry. Unajua mimi si majority leader, kwa hivyo sijui, lakini watu yangu ya kamiti ya energy na wajua wote. Naomba msamaha mheshimiwa, pole pole.
Asante sana Mheshimiwa Gikaria. Na pia wacha niseme, Your Excellency the President, asanti. Umeambiwa kuna wananchi kwa gate wanataka kuja kusikia from our president, na ukasema waingie wote. Kwa hivyo wananchi, karibuni so that you can hear from the president himself. Let me also recognize the deputy governor from Baringo, ako na sisi hapa. Asanti, thank you very much. Na niseme pia apologies of the other governors from Narok, Kericho na Bomet. I will hold brief for all of them hapa leo. Your Excellency, wacha tena niseme asante sana for making this happen hapa leo. Kuna vile our PS amesema, I know the first time mlisikia maneno ya Nyota program, many of you may not have believed that itakuja kuwa. But I also want to congratulate kila mtu mwenye ako hapa leo, mwenye ameingia kwa hiyo program, because as you have heard the numbers, very many of you applied Na a few of you managed to get in and be part of the program. Kwa hivyo there is something in you that says, for sure, I am very sure you will be very successful through this Nyota program. So thank you, na msituangushe, si ndio? Sasa mkipewa hiyo pesa pia, do with that money what you are supposed to be doing, si ndio? Mfanye hiyo biashara. Kwa sababu I know it's after the holidays, pengine mashida ni mingi, so you might be told tufanye hivi alafu nitakurudishia. Msiende kukopania hiyo pesa, use it to do the work that you are supposed to do. Sawa sawa. Na pia mnajua nataka mjiamini. And I'm sure when the president speaks, he'll tell us, because if there is anyone we know mwenye ametoka chini sana katika biashara zake, si tunaambiwa maneno ya kuku. Na at the beginning, maybe we all thought it's a joke, si ndio? Maybe we thought it is not true. But I want you to know and believe that you can do it, you can make it, to even one day be standing here and speaking because of how far you have gone with your start being this Nyota program. Na mimi, vijana wangu kutoka Nakuru County, what I want to promise you, approach our Department of Trade. Mkishapata hizo pesa zenyu na mkianza hizo biashara zenyu, I will give you a waiver of your licenses. Sawa sawa. Nilikuwa nimekuja kuambia miezi 6, but I will give you the first year of a waiver for licenses fee. Na nyinyi msiniangushe. Alafu pia oh, sasa mnasema hivyo? Ni hivyo? Haya. Alafu sasa our president.